بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. Suratul Baqara aya nambari 231. Ni majlisi ya pili katika mwendelezo wa kuifasiri aya hii, na huenda ikawa ndiyo majlisi ya mwisho, ili majlisi ijayo tuendelee na aya zinazofuata baada ya aya hii. Awali tupate tafsiri kwa mukhtasari, kisha tuanzie pale tulipokomea kwenye majlisi iliyopita. Wa idha talaqtumun nisa, na mnapowataliki wanawake waliokuwa wake zenu, fabalaghna ajalahunna, wakakaribia kufikia ukomo wa eda zao, wakakaribia kufika mwisho wa eda zao, famsikuhunna bima'rufin au sarrihuhunna bima'ruf. Madamu talaka itakuwa ni talaka rejea, basi mna moja kati ya khiari mbili, muwarejee kwa wema au muache ada zao, bimaana eda zao ziishe, muwe mumeachana kwa wema. Wala tumsikuhunna dhiraran litatadu, wala msiwarejee, msibaki nao kwa lengo la kuwadhuru mkafanya uadui. Waman yaf'al dhalika faqad dhalama nafsah, na yoyote ambaye atafanya hivyo hakika ameidhulumu nafsi yake. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, wala msizichukulie maskhara mkazicheza shere aya za Allah azza wa jalla. Wadhkuru ni'mata Allahi alaykum, na ikumbukeni neema ya Allah juu yenu. Wama anzala alaykum min alkitabi wal hikma, na kile alichowateremshia katika kitabu na hikma. Yaidhukum bih, anakuonyeni kwacho. Wattaqullaha, na mcheni Allah azza wa jalla. Wa'lamu, na tambueni, anna Allaha bikulli shay'in alim, kwamba Allah ni mjuzi wa kila kitu. Aya hii inazungumzia masala ya talaka kama ilivyo bayana, na kwenye majlisi iliyopita tulikomea kwenye maneno ya Allah azza wa jalla, wala tumsikuhunna dhiraran lita'tadu, wala msiwarudie wake zenu mkawadhuru mkawafanyia uadui. Baada ya kuwa Allah azza wa jalla ametoa maelekezo ambayo yanatakiwa kuzingatiwa pale ada inapokaribia kuisha na inapokuwa talaka ni talaka rejea, akawapa angalizo wanaume kwamba madamu talaka ni rejea, kwa yule ambaye atakuwa na nia njema ya kumrudia mkewe amrudie, lakini kwa yule ambaye anaona haiwezekani kuendelea kuishi naye basi asimrudie, na wala msiwarudie wake zenu mkawa na nia mbaya za kutaka kuwadhuru. Kwa hiyo leo tunaanzia kwenye maneno ya Allah azza wa jalla, waman yaf'al dhalika faqad dhalama nafsah. Waman yaf'al dhalika, na yoyote atakayefanya hivyo, faqad dhalama nafsahu, hakika atakuwa ameidhulumu nafsi yake. Atakayefanya hivyo vipi ili awe ameidhulumu nafsi yake? Tumepewa maelekezo ya aina mbili, tufanye moja lile ambalo litakuwa na kheri nasi. Maagizo ya kwanza, mwanamke eda yake inapokaribia kumalizika, Kama ni eda ya talaka rejea, ikiwa unahisi kila mmoja atakuwa amejifunza, wewe mume umejifunza na mke atakuwa akajifunza kipindi cha eda, na una nia njema ya kumrudia na mnahisi itawezekana kuishi, basi mrudie. Ndio maagizo ya Allah Azza wa Jalla. Lakini jambo la pili, kama unaona maisha hayatakwenda sawia, eda imekaribia kumalizika, amalize eda aende. Kwa hiyo tulichokatazwa ni kumrudia mwanamke ambaye umemwacha talaka rejea, wakati ambao unajua kwa kumrudia huku utaendelea kumdhulumu, kwa kumrudia huku utaendelea kumnyanyasa, au unamwacha lakini unamwacha kwa namna ambayo si namna njema. Waman yaf'al dhalika, na atakayefanya hivyo, bimaana kamrudia mke na hana nia njema, au kamwacha mke lakini hajamuacha kwa namna njema. Sababu Uislamu umeelekeza yote mawili, kama unamrudia mrudie kwa wema, na kama unamuacha muache kwa wema. Kwa hiyo waman yaf'al dhalika, na atakayefanya hivyo, kamrudia si kwa wema, kamuacha si kwa namna njema, atakayefanya hivyo faqad dhalama nafsahu, hakika huyo atakuwa ameidhulumu nafsi yake. Kwa nini? Kwa sababu amekwenda kinyume, amekhalifu amri za Allah azza wa jalla. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, Sheikh Ibn Uthaymeen Allah mrahamu anasema, wa adafa adh-dhulma ila nafsihi, na Allah ameiegemeza dhulma kwa nafsi ya mkosaji, kwa huyo mkosaji, kwamba atakayefanya hivyo ameidhulumu nafsi yake. Qala wa in kana dhulman waqi'an ala ghairihi, pamoja na kuwa ile dhulma atakuwa alimfanyia mwingine ambaye ni huyo mke, kama kamrudia kwa nia isiyokuwa njema au kamwacha kwa namna isiyokuwa njema, mke si atakuwa ndiye aliyedhulumika? Lakini Allah anasema faqad dhalama nafsahu, atakuwa ameidhulumu nafsi yake. Ameidhulumu vipi? Angalau imekuja atakuwa amemdhulumu huyo mkewe aliyemrejea, maana ndiye aliyemtia kwenye mateso na manyanyaso. Lakini Allah anatuambia faqad dhalama nafsa. Kwa nini ameidhulumu nafsi yake ili hali dhahiri dhulma amemfanyia mwingine ambaye ni huyo mke? Anasema li'annahu jalaba ala nafsihi al-ithma wal-uquba. Hapa aya inasema ameidhulumu nafsi yake kwa sababu atakuwa ameingiza kwenye madhambi na kwenye adhabu ya Allah azza wa jalla, na huku ni kuidhulumu nafsi. Kweli athari ya dhulma hapa duniani inaonekana inakwenda kwa mwingine, lakini hii dhulma iliyofanya itakuwa ni sababu ya wewe kuadhibiwa mbele ya Allah azza wa jalla, kwa kuwa umemkosea Allah azza wa jalla kwa kwenda kinyume na sheria alizoziweka. Ndio maana dhulma ikaegemezwa kwa yule aliyefanya dhulma. Na hii inakuja na munasaba wa kumuonya zaidi yule anayetaka kufanya dhulma. Mara nyingi anayetaka kumdhulumu mtu anapata ujasiri kwa sababu anachoona yeye nafsi yake iko mahala salama. Anayekwenda kuteseka ni yule anayemfanyia ule ubaya. Dhalimu anapata nguvu akiliangalia hili kwamba hii si nitanufaika tu, atakayedhurika ni fulani. Kwa hiyo hakuna ubaya kwa roho mbaya alionayo, ananaona nafsi yake iko upande salama, itakayodhurika ni nafsi ya mwingine ambaye anakwenda kumdhuru. Kwa hiyo maneno yaliyotumika hapa faqad dhalama nafsahu ni maneno yaliyobeba onyo na tahadhari kwa kila anayetaka kumdhulumu mwenzake, atambue kwamba nafsi yake ndiyo anayoidhulumu zaidi kuliko yule mwingine aliyempelekea hiyo dhulma. Kwa sababu unapomdhulumu yoyote unayemdhulumu, Allah yuko pamoja naye, nusra ya Allah iko karibu naye, ima kwa muda mfupi au kwa baadaye, lakini iwe itakavyokuwa, hakuna anayedhulumiwa alafu chake kikapotea. Asipokipata duniani atakipata siku ya malipo. Yani hakuna aliyedhulumiwa akapoteza kabisa haki yake. Asipoipata duniani ataipata siku Ya Kiyama. Na siku ya Kiyama yule aliyedhulumu atajuta, atatamani lao ingerudisha haki kwa mwenye haki akiwa yuko hapa hapa duniani. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam akatueleza kwamba jamani, jitakaseni na haki za watu kabla haijafika siku ya kulipana. Na siku hiyo hakuna kulipana, hakuna kulipana kwa dinar wala kwa dirham, kulipana ni kwa matendo. Tunaijua hadithi ya muflis, eh? Mtu aliyefilisika hasa ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama ana sala, ana zaka, anafunga, ana ibada mbalimbali, lakini alimtusi huyu, akampiga huyu, akamvunjia heshima huyu, wote aliodhulumu hawa. Siku ya Kiyama wanasimama mbele ya Allah azza wa jalla, ya Allah, fulani ni mtu wa khairi lakini ametudhulumu. Zitachukuliwa thawabu zake zigawanywe kwa wale ambao aliwadhulumu. Na inawezekana itafika wakati thawabu zimeisha, lakini haki za watu bado zimemwelemea juu ya mabega yake. Kinachotokea nini? Yatachukuliwa madhambi ya hawa aliyowadhulumu ambao bado hawajalipwa, atabebeshwa yeye aliyedhulumu. Waman yaf'al dhalika faqad dhalama nafsa, huyu la shaka ameidhulumu nafsi yake pakubwa kuliko alivyodhani kwamba kwa ubaya anaofanya anamdhulumu mwingine. Kwa hiyo shahid ni kwamba tumeielewa mantiki ya lugha hii, lakini kadhalika tanabahisho kwamba unapofikiria kumfanyia ubaya mwenzako, tambua huo ubaya unarudi kwako kiasi kikubwa kuliko unavyokwenda kwa mwenzako. Qala Ibn Ashur, mwanachuoni Ibn Ashur rahimahullahu ta'ala anatupa faida ya ziada. Anasema ja'ala dhulmahum nisaahum dhulman li anfusihim. Allah azza wa jalla ameifanya dhulma inayofanywa na wanaume kuwadhulumu wake zao, ima kwa kuwarudia kwa nia mbaya au kuwaacha kwa namna mbaya. Hiyo dhulma ambayo wanaume huwafanyia wake zao, Allah ameifanya kuwa ni dhulma waliojifanyia nafsi zao. Kwa nini? Li'annahu yuaddi ila ikhtilali almuashara wa ittirabi hali albayti wa fawati almasalih bishaghabi aladhhani fi almukhasamat. Katupa faida ya ziada, japo mwisho akaungana na Sheikh Ibn Uthaymeen kwa kusema wa dhulmi nafsihi aidan bita'ridiha li'iqabi llahi fil akhirah. Katika maana iliyokusudiwa kwamba atakayefanya hivi ameidhulumu nafsi yake, kwa sababu ukiachilia mbali kwamba ataadhibiwa siku ya Kiyama, lakini huyu aliyemrudia mke si kwa nia njema, kwa ajili ya kumnyanyasa na kumtesa. Maana yake ni kwamba maisha watakayoishi na mkewe ndani ya hiyo nyumba ni maisha yatakayokuwa hayana amani. Hayana amani kwa mke, hayana amani kwa mume. Kwa hiyo atakuwa ameidhulumu nafsi yake katika hii dunia kwa kujinyima amani katika familia yake. Na kwa mke panapokosekana amani, kwa mume amani hutoweka. Kwa mume inapokosekana amani, kwa mke amani hutoweka. Kwa hiyo kama utamrudia mke, unajua huwezi kumfanyia wema, lakini wacha nimtese. Kadri unavyomtesa yule ndio unaendelea kuteseka na wewe. Kama huachi matumizi, utaingia nyumbani kwako, nyumba haina furaha, kila siku itakuwa ni magomvi. Lengo lako ulikuwa umwathiri yeye, lakini wewe pia utaathirika, maana hali ya nyumbani itakuwa ni hali ambayo haina utulivu. Na nyumbani pakishakosekana utulivu, hata huku mtaani utulivu unakosekana kadhalika. Lakini kama nyumbani patakuwa na utulivu, asilimia kubwa maisha ya mtaani nayo yatakuwa na utulivu. Yani ukimwangalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa mara ya kwanza alipoingia kwenye misukosuko ya wahi bila kujua ni kitu gani kinakwenda kutokea, baada ya kuja kubanwa na Jibril katika gharu Hira, soma, mi sio msomaji, soma, sio msomaji, soma, siwezi, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Baada ya kuachiwa pale, mtume kapata taharuki, kaingiwa na wahka, Sehemu ya kwanza aliyokimbilia ni wapi? Ha? Nyumbani kwa Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha. Hivi ingekuwa hawaelewani na Bi Khadija, kwanza ingefikiria kukimbilia nyumbani? Na kama ingefikiria kukimbilia nyumbani, ingekutana na cha moto, ingezidi kuumizwa kimawazo. Lakini kaona nyumbani ndio sehemu ya kukimbilia, kuna mtu kule atanifariji. Kweli kaenda nyumbani kafarijiwa na Bi Khadija radhiallahu anha. Mtume kafarijiwa na Bi Khadija mkewe kwamba Muhammad, wallahi la yukhzika Allahu abada. Hicho kilichokutokea si kitendo cha kawaida, lakini tunaamini Allah hawezi kukutupa mkono asilani. Kwa nini? Wewe ni mwema, unasaidia maskini, sijui uko pamoja na jamii, una hivi una hivi una hivi una vile. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam naye akapata moyo, akapumua pumzi ndefu, kafarijiwa na mke. Lakini leo wewe inawezekana fantashiru yako ni dereva toyo, imtokea umepata ajali ukaona wacha nikimbilie nyumbani. Kama nyumbani hakuna amani, maneno ya kwanza utasikia yeye ukome kiherehere chako hicho. Huone wenzako wanawakata miguu. Tena shukuru Mungu wewe ulikuwa uumie ukakata miguu yote miwili uwe kilema. Mwanamume mkorofi kama nini? Huyu atakuzidisha pressure huyu. Lakini umepata ikhtilafu, unarudi nyumbani angalau unafarijiwa, pole, mambo ya kawaida, wala hujaumia sana, utapona tu, utarudi kazini. Kweli unaweza ukapona siku si zako na ukarudi kazini. Waman yaf'al dhalika faqad dhalama nafsa. Kwa hiyo Allah kwa namna nyingine hiki kitendo amekiita ni dhulma kwa mfanyaji, kwa sababu akimrejea mkewe kwa nia isiyokuwa njema ili amtese, kadri anavyomtesa mke na yeye kadhalika atateseka. Kwa hiyo ni mateso duniani, mateso kadhalika siku ya Kiyama kwa dhulma aliyoifanya. Waman yaf'al dhalika, na atakayefanya hivyo kwenda kinyume na maagizo ya Allah azza wa jalla, faqad dhalama nafsahu, hakika huyo ameidhulumu nafsi yake. Taban hapa kinachozungumziwa ni maelekezo ya talaka, lakini aya hii inabaki kuwa ni kanuni kwa kila ambaye amekwenda kinyume na agizo la Allah, si kwenye talaka tu. Kila ambaye amekwenda kinyume na agizo la Allah ameidhulumu nafsi yake. Fakullu man khalafa amra Allahi faqad dhalama nafsahu, kila anayekhalifu amri ya Allah azza wa jalla ameidhulumu nafsi yake. Ndio maana wanachuoni wanaigawa dhulma sehemu kuu tatu, na sehemu zote hizi tatu asili yake ni kukhalifu amri za Allah, ndiyo rejea yake. Dhulma zote za aina tatu. Dhulma ya kwanza ni ushirikina. Dhulma ya kwanza ushirikina. Allah anasema inna shirka la dhulmun adhim. Wa yaqulu Allah wal kafiruna humu dhalimun. Hakika ushirikina ni dhulma kubwa. Dhulma kivipi? Allah kakuagiza umwabudu yeye pasi na kumshirikisha na chochote, ukakhalifu amri ya Allah ukaingia katika ushirikina. Hii ni dhulma. Kwa nini umeweka ibada mahala ambapo sipo? Na ndiyo dhulma kubwa. Dhulma ya pili ni mtu kumdhulumu mwingine, na asili yake pia ni kukhalifu amri ya Allah, sababu Allah ameelekeza tuishi na watu kwa wema. Waman yaf'al dhalika faqad dhalama nafsa. Aina ya tatu ya dhulma ni mtu kuidhulumu nafsi yake moja kwa moja, pia asili yake ni kwenda kinyume na maagizo ya Allah, kwa sababu Allah azza wa jalla anataka tuzilinde nafsi zetu, tuzitakie kheri nafsi zetu. Na Uislamu katika mambo makuu matano ambayo Uislamu yanaulinda au unayalinda hayo mambo ni pamoja na nafsi. Uislamu unalinda nafsi ya kila mmoja. Ndio maana kuna vitu vingi haramu kufanya hivi, haramu kufanya hivi, haramu kufanya hivi, haramu kujiua.
Kwa nini kujiua haramu? Uislamu umeweka utaratibu ili nafsi yako ibaki salama. Useme mimi sinajitegemea, nikijiua kuna ubaya gani? Wewe hujitegemei. Ndio maana ukiangalia nchi nyingi zimechukua utaratibu wa kumiliki nafsi za watu kwa njia isiyokuwa ya direct. Ukionekana una hatihati ya kujiua, unatiwa mikononi, funguliwa mashtaka, weka ndani, pima akili. Sasa serikali inahusika nini na maisha yangu? Inasimamia pia usalama wako. Kwa hiyo katika vitu vinavyoangaliwa au vilivyolindwa kwenye sheria ni pamoja na nafsi. Haramu kutumia mihadarati, haramu kutumia vilevi. Kwa nini? Kwa sababu ni vitu ambavyo vinakwenda kukudhuru wewe mwenyewe. Waman yaf'al dhalika faqad dhalama nafsahu. Kwa hiyo kila unapokwenda kinyume na agizo la Allah azza wa jalla, iwe ni kwenye talaka au jambo jingine lolote, hakika hapo unakuwa umeingia katika dhulma. Na Muislamu ametahadharishwa na ameonywa aikimbie dhulma, awe mbali na dhulma kwa aina zote tatu. Iwe ni dhulma ya kumdhulumu Mola wake kama wanavyosema baadhi ya wanachuoni, kwa maana ya ushirikina. Maana Allah hajawa dhaifu mpaka adhulumiwe, lakini wanakusudia ushirikina. Au dhulma ya mtu kumdhulumu mwingine, au dhulma mtu kuidhulumu nafsi yake. Yoyote atakayefanya dhulma ya sampuli yoyote, hakika ameiweka nafsi yake pabaya. Kwa upande wa pili, aya hii ni faraja pia kwa wale waliodhulumiwa. Aya hii ni faraja kwa wale waliodhulumiwa. Mara nyingi mtu aliyedhulumiwa hamtakii mema yule aliyemdhulumu. Katika hali ya kawaida anapenda sana akiona amekwama katika mambo yake, ameharibikiwa katika mambo yake, kuna mabaya yamemsibu katika mambo yake. Kwa hiyo Allah anamfariji huyu almadhlum. Taban aliyedhulumiwa amefarijiwa kwa namna nyingi, lakini miongoni mwa faraja ni kwamba huyu aliyekudhulumu hatoboi. Huyu aliyekudhulumu huyo wala usio na wasiwasi, huyu hatoboi. Kwa nini? Faqad dhalama nafsahu, sababu hata yeye mwenyewe amejiweka pabaya, ameiweka nafsi yake pabaya. Kwa hiyo inakuwa ni faraja kwako uliyedhulumiwa kwamba ala, huyu kumbe anidhulumu atakavyodhulumu, hakuna sehemu atakayofika. Allah azza wa jalla atamnyoosha na atamshikisha adabu. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa. Tunakwenda mbele. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, la taj'alu ayati llahi mawdhi'a istihza, wala msizifanye aya za Allah azza wa jalla ni kitu cha kufanyiwa maskhara, ni kitu cha kuchezwa shere. Alistihza, istihza ni kuto kukipa kitu thamani yake, kukidunisha kitu. Na tafsiri ya kuzifanyia maskhara aya za Allah azza wa jalla, hizi aya za kisheria, maana yake ni kuto kuitambua heshima ya Allah azza wa jalla. Sababu katika hali tu ya kawaida unapoambiwa kuna agizo la rais amesema 1 2 3, inawezekana wala hujasikia hiyo sauti ya rais, wala hujaona barua ya rais, kazungumza mtu mwingine tu, Mheshimiwa Rais kaagiza 1 2 3. Wewe usipotii hayo maagizo unahesabika umemdharau nani? Aloleta ujumbe au rais? Rais. Inawezekana aloleta ujumbe mtu wa kawaida tu, jamani, nimetumwa na Mheshimiwa Rais, anasema 1 2 3 4 5. Kwa hiyo utakachoangalia ujumbe unatoka kwa nani, sio umesemwa na nani. Aliyekufikishia wewe, haijalishi aliyekufikishia ni wa kawaida au naye pia ni wa kuheshimiwa. Kwa hiyo kuzidharau na kuzicheza shere aya za Allah azza wa jalla, maana yake ni istighfafu billah, ni kumdharau Allah azza wa jalla, na hii ni dhambi kubwa inayokwenda kuharibu msingi wa imani. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, katika maana ya kuzicheza shere aya za Allah azza wa jalla ni kuto kuzifanyia Kazi. Hai, Qur'ani ipo tu, wala hamna shida. Kweli ushaambiwa jamani, wa idha talaqtumun nisa fabalaghna ajalahunna faamsikuhunna bima'rufin aw sarrihuhunna bima'ruf. Umezisikia, zimekuingia, zimekukaa, alafu wakati wa kutekeleza, na inawezekana pia unakumbusha bana, si unakumbuka kuna maneno ya Allah anasema 1 2 3, unasema awacha mambo ya Qur'ani, Qur'ani haya baadaye, sasa hivi tupo kazini. Huku ni kuidharau Qur'ani na kumdharau aliyeteremsha Qur'an, wa huwa Allah. Katika madhambi makubwa bali yanayomtoa mtu katika Uislamu, alistihza'u bid-din, ni mtu kuicheza shere dini, yani kumfanyia istihza Allah, maneno yake Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, sunna zake. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, wakati anataja nawaqidul Islam al-ashara, ametaja vitu 10 ambavyo vinatengua Uislamu wa mtu. Kitu cha sita akasema alistihzau birrasul au bidini kwa ujumla, kumfanyia istihza mtume, kwa maana kuifanyia istihza dini ni kitu ambacho kinamtoa mtu katika dini. Na mfano mzuri ni pale Waislamu walipokuwa wanatoka kwenye vita vya Tabuk. Kulikuwa na genge la watu ambao hawakuwa watu wema, wakaanza kuwataja vibaya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na kuwavunjia heshima masahaba ni kumvunjia heshima mwalimu wao ambaye ni Rasulullah. Kumvunjia heshima Rasulullah ni kumkosoa Allah. Kama vile unasema ya Allah, umetutumia mtu ambaye wala siye. Ndio inakwenda hivyo, na lazima ufike huko. Kwa hiyo wale mabwana wakati wanarudi njiani wakaanza kuzungumza maneno ya istihza, kuwakejeli masahaba wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma ra'ayna mithla qurra'ina haulai arghaba butunan wala akdhaba alsuna wala ajbana inda liqa. Hatujawahi kuona watu wa ajabu kama hawa, yani masahaba. Kwanza waoga, pili waongo, tatu wanapenda kula. Habari zikafika kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na akateremshiwa wahi. Hana bwana, baada ya kupata habari, yule msemaji hasa akaja kwa Mtume alayhi salatu wasallam, nafikiri anaitwa Thalaba ibn Thabit. Akaja kwa Mtume ameshikilia kamba za mnyama aliyekuwa amepandwa na Mtume kwa nyuma tena huku, yule mnyama akitembea anamrushia rushia vimawe. Anasema, ewe Mtume wa Allah, maneno tu tulikuwa tunazungumza wenyewe kwa ajili ya kupunguza uchovu wa safari, utani utani tu tulikuwa tunafanya. Bwana Mtume hakuwa anazidisha zaidi ya kusoma maneno ya Allah. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Hivi mmekosa kitu cha kufanyia mzaha zaidi ya maneno ya Allah? Mnamfanyia istihza Allah na mtume wake, hakika hamna udhuru, tayari mmeshatoka katika Uislamu. Sasa kama alivyosema Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen, fajanibu sharia, upande wa sheria, mambo yanayohusiana na dini, janibun muhtaram, ni mambo ya kuheshimiwa. Yani Allah si wa kufanyiwa maskhara na istihza, Qur'ani si ya kufanyiwa maskhara na istihza, Mtume alayhi salatu wassalam si wa kufanyiwa maskhara na istihza. Sunna za Mtume alayhi salatu wassalam si za kufanyiwa maskhara na istihza. Nembo za dini na mambo ya dini ni mambo ya kuheshimiwa. Utani upo, lakini huko utani hauingii. Na hakika mlango huu kuna watu wameingia min haithu la yashurun, bila wao wenyewe kujua. Na mara nyingine hata wasomi huingia humu kwenye istihza na istighfaf bi kalamillah au bi sunnati rasulillah. Wameandika baadhi ya wanachuoni katika mlango huu na wakataja mifano ya sehemu katika istihza, vitu ambavyo vinamuingiza mtu katika makosa taban.
Inaelezwa kwamba waliwahi kukaa wasomi wawili wa fiqhi, ni mfano katika istiza, na hii imetokea kwa wanachuoni, lakini ni makosa yao haya. Tunatoa kama mifano katika mlango wa tahadhari. Mmoja akamwambia mwenzake, si unaijua hadithi ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa innal malaikata la tata'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yasna, kwamba malaika hukunjua mbawa zao kwa yule anayetafuta elimu ili apite juu ya hizo mbawa kwa kuonyesha uzuri wa kile anachokifanya. Yule bwana akasema, ndio maana viatu vyangu nimetia misumari ili nimvunje hizo mbawa. Si unaona viatu vyangu nimetia maskhara tu alikuwa anasema, ndio maana viatu vyangu vina misumari ili nimvunje hizo mbawa. Wanasema hujapita muda mrefu alipata matatizo akakatwa miguu yake yote miwili. Na ndivyo inavyokuwa. Yani ukifanyia maskhara aya za Allah, mambo ya sheria, Allah hakupi muda. Yani kuna kitu kitakusibu, kitakuwa ni ibra, inakuwa ni ibra kwa wengine. Yani waangalie mfano ashabu sabti, wale watu wa Jumamosi walioyacheza shere maagizo ya Allah, wakaleta hila na ujanja, hawakutoboa. Mwisho akaambiwa kuweni nyani sijui tumbili mliodhalilika. Firaun ambaye alikuwa analinganiwa na Nabiullahi Musa akaona maneno ya Allah si lolote si chochote, Allah akamuondoa kidhalili kinyonge. Kuna bwana fulani walialikwa kwenye iftari, na walikuwa ni watu wenye uono uono kidogo, wanaonaona katika mambo ya dini. Kwa hiyo katika vitu vilivyokuwepo pale katika vyakula palikuwa na adas, dengu, lakini hapakuwa na maharage. Sasa mmoja akataka kuulizia maharage yako wapi? Akasema ma lana la nara fulan am kana min alghaibin. Yani wamechomoa kwenye maneno ya Allah katika suratul Namli, watafaqada at-tayra faqala ma li la ara al-hudhud am kana min al-ghaibin. Kwa hiyo kwenye hudhud wakatia maharage. Mmoja akauliza mbona hatuoni maharage au hayapo? Mwenye nyumba akajibu ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk, nitakuletea maharage kabla hujapepesa. Katika sura hiyo hiyo wametohoa huko. Na mwingine akamalizia kwa ajili ya kuitaja adas, nimesahau maneno yake ya mwisho aliyomalizia, naye akachukua sehemu katika Qur'an. Hii ni istihza, yani kuicheza shere Qur'an, yani Qur'an haijateremshwa kwa ajili hii. Ndio maana aliwahi kusema mwanachuoni mmoja katika maneno ya kuicheza shere Qur'an, na huenda akamtoa mtu katika Uislamu, ni kutaja vitu vibaya katika mtazamo wa watu alafu ukavifananisha na Qur'an. Mfano, anasema inaweza ikatokea mtu akamwambia mwenzake, da, jamaa mfupi kushinda inna ataina. Anasema haya maneno yanakufurisha, yani kumfupi kuliko inna ataina kalkauthar. Anasema hii ni istihza'un bil Qur'an. Inaelezwa bwana mmoja katika istihza zilizoripotiwa aliwahi kuumwa jicho, jicho lilivimba. Akaona hadithi ya Mtume alayhi salatu wasallam, ashifau fi thalathin, kwamba tiba iko kwenye vitu vitatu: ayatin min kitabillah au la'aqati asalin au mishratin min hajjam. Japo hadithi kiuhalisia haiko hivi, kwamba tiba iko kwenye vitu vitatu: kusoma ruqya ya Qur'an, kulamba asali au kufanya hijama. Na asili ya hadithi imetaja vitatu kweli, lakini hii Qur'ani haipo kwenye hiyo hadithi, japo Qur'an pia ni shifa. Hadithi imetaja asali, hijama Na kujitibu kwa moto. Kwa hiyo huyu bwana akasoma Qur'an hajapona, akalamba asali hajapona, akafanya hijama jicho likavimba zaidi. Akasema, ya habibi ya Rasulullah, idha lam takun ta'rif at-tibb falima tatakallamu bihi, kipenzi changu wewe mtume wa Allah, kama ulikuwa hujui udaktari kiherehere cha nini? Maanake umetaja hizi dawa nimetumia zote na sijapona. Kwamba ewe Rasulullah, dawa umesema hizi ni aina tatu, nimetumia zote, tena hii ya mwisho nimefanya hijama jicho likazidi kuvimba. Kama ulikuwa hujui udaktari kiherehere cha nini? Yani hii ni istihza bi sunnati Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na huenda wengi hapa tumetumia baadhi ya tiba kwa kuwa zimethibiti alafu hatujapona. Huenda wengi tumeingia kwenye hiyo dhana kwamba ala, hii kweli mtume alikuwa serious aliposema tulambe asali. Kweli nimelamba asali mpaka nimemaliza lita sijapona. Alikuwa serious kweli Rasulullah, alikuwa anakurupuka tu? Inawezekana baadhi wamejiuliza pia hili. Jamani, dawa moja, dawa ya aina moja wanaweza wakatumia wagonjwa wawili. Hizi dawa za kisayansi wanaweza wakatumia wagonjwa wawili wenye maradhi yenye kufanana, mmoja akapona, mwingine akazidi kuumwa. Ndivyo ama sivyo? Naam, kwa sababu dawa katika hali ya kawaida inamkubali mtu kadri ya mtu anavyoikubali dawa. Na haya maneno ameeleza Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, hasa dawa za kisheria ikiwemo ruqya. Kadri unavyoikubali ndivyo inavyokukubali. Yani katika sababu za dawa kumfaa mtu ni kiasi gani ameipokea hiyo dawa. Wale ambao walifanya mfano ruqya wakiwa na yaqini kwamba haya ni maneno ya Allah na insha Allah Allah ataleta shifa, Allah anayaponya. Lakini wengine awacha nifanye tu, nitafanyaje? Nasikia eti ukifanya hijama waweza ukapona, ngoja nijaribu. Inawezekana ukafanya hijama ukaumwa zaidi, kwa sababu mambo ya sheria hayajaribiwi. Mambo ya sheria hayajaribiwi. Idhan wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, wala msizichezeshere, msizifanyie maskhara aya za Allah azza wa jalla. Taban hapa wanaosemeshwa ni Waislamu, na kuzicheza shere aya za Allah azza wa jalla si katika akhlaq za Waislamu wala si katika maadili ya Waislamu. Ikiwa hivyo ndivyo, basi maana yake itakuwa angalau ile maana ya chini, wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, wala msiache kuzichunga aya za Allah. Sababu inawezekana aya unaijua, hadithi unaijua, lakini kwa uvivu na kwa kuzembea, sio kwamba uheshimu au unaiheshimu. Unajua haya ni maneno ya Allah, haya ni maneno ya Mtume, lakini kule kutokuifanyia kazi inaingia kwenye sehemu ya istihza, na hili ndilo ambalo linaweza kuwatokea waumini. Lakini ile kudharau kwamba si lolote si chochote, kama wapo ni wachache, ila kutokujali wengi wapo katika mlango huu. Idhan wala tattakhidhu ayati llahi huzwa. Aya hii iko katika utaratibu wa talaka. Kwa hiyo maana sehemu ya kwanza ambayo tunaielekeza hii aya ni katika mambo ya talaka. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa. Allah ametoa maelekezo katika talaka, wacheni maskhara kwenye mlango huu, fuateni maelekezo ya Allah azza wa jalla. Lakini baada ya hapo aya itaingia kwenye kila maelekezo ya Allah. Allah kasema hivi, fuata. Allah kaelekeza hili, fuata. Allah kakataza hili, acha. Lakini kipengele hiki kinakupeleka kwenye hatua ya mwisho kwa leo, kwenye kurudia kwa maskhara au kutoa talaka kwa maskhara. Yani unamrudia mke lakini huko serious, humaanishi, au unamuoa humaanishi, au unamuacha lakini kama vile Unatania. Wanachuoni kwenye fiqh wameweka mlango wa talaka unaitwa talaqul hazil, talaka ya mtani. Yani mtu anayetania katika talaka. Na haya yanatokea, mtu anayemwacha mke, mambo yameanza kuwa ya moto, bana vipi, si umemwacha? Mimi nilikuwa natania tu, wala sikuwa serious. Kweli nilisema simtaki kuanzia leo, sio mke wangu, lakini sikuwa serious, ulikuwa utani tu jamani. Kwa hiyo huyu bado mke wangu. Sasa je, utani na maskhara unaingia kwenye talaka? Na yule aliyetoa talaka alafu mwisho akaegemea kwamba alikuwa anatania tu, je, talaka yake itazingatiwa ama haitazingatiwa? Talaqul hazil, talaka ya mtani. Nitaomba niende haraka haraka kwa sababu muda tayari sio rafiki. Asili kwenye mlango huu ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun, an-nikahu wat-talaqu war-raj'a. Mambo matatu, utani wake ni ukweli na ukweli wake ni ukweli, yani ni mambo ambayo hayana utani. Thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Mambo matatu, ukitania ni kweli na ukifanya kweli kadhalika ni kweli. Lakini wanachuoni wakakhtalifiana takriban makundi mawili kwa mukhtasar. Abu Hanifa na Imamu Shafi wakasema talaka ya mtani inazingatiwa kwa mukhtasar. Wengine wakasema talaka ya mtani haizingatiwi, yani al-Imam Malik na al-Imam Ahmad ibn Hanbal wao wakasema talaka ya mtani haizingatiwi. Lakini kilicho sahihi katika mlango huu ni kwamba talaqul hazil yaqa, talaka ya mtu anayetania inazingatiwa, madamu maneno aliyoyatamka yako wazi kwenye kusudio la talaka, madamu maneno aliyoyatamka yako wazi kwenye kusudio la talaka. Hii kusema kwamba sikuwa serious, nilikuwa natania tu, lakini si umesema na akili yako ilikuwa timamu wakati unasema? Kama jawabu ndiyo, basi hiyo talaka inazingatiwa. Na hii ndiyo kauli sahihi kwa wanachuoni, na kama tulivyoona ndiyo madhehebu ya Imamu Abu Hanifa na Alimamu Shafi'i, Allah azza wa jalla awarhamu. Nimetaja tu kwa mukhtasar, lakini kama muda ungekuwa unaruhusu tungetaja kidogo baadhi ya tafsil kwa ajili ya kulibainisha zaidi, lakini naomba niliwasilishe kama nilivyo liwasilisha kwamba katika milango ambayo utani hauingii, katika milango ambayo utani hauingii ni pamoja na talaka. Bali tukienda mbele kidogo, mara nyingi kitu kinapohusisha pande mbili, kitu kinapohusisha pande mbili, alafu zaidi ya hapo kusemwa kwake kinahusisha hukumu nyingine, hiki kitu hakikubali utani. Yani mfano imetokea umemtusi mtu, jinga babu wewe, akasema alikuwa anamtania tu. Jamani, kuna utani huo? Kuna utani wa kutusiana? Hapana, huo utani haupo. Lazima kama kuna hukumu, utaratibu utafuatwa. Lakini kwenye hili dalili ziko wazi, thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jidd. Na hii pia inaonyesha kwamba utani umewekewa mipaka na kuna mambo si ya kufanyia utani, ikiwa ni pamoja na haya matatu: talaka, ndoa na mtu kumrudia mkewe aliyemtaliki akiwa kwenye eda ya talaka rejea, ima talaka ya kwanza au talaka ya pili. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, wala msizifanyie maskhara aya za Allah azza wa jalla, mkaacha kuyafuata maagizo ya Allah azza wa jalla. Lengo na dhumuni tulikuwa tumalize, lakini muda umesha kwisha tupungia mkono, kwa hiyo hatuwezi tena kuendelea mbele. Leo tukomee hapa, majlisi ijayo insha Allah taala huenda biidhnil bari tukafika ukomo, na huenda pia tukaanza sehemu katika aya zinazofuata. Wa idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna, na mnapowataliki wanawake wakakaribia kumaliza eda zao, faamsikuhunna bima'rufin au sarrihuhunna bima'ruf, ima muwarudie kwa wema au muache kwa wema. Wala tumsikuhunna dhiraran litatadu, wala msiwarudie kwa nia ya kuwadhuru mkafanya uadui. Waman yaf'al dhalika faqad dhalama nafsa, na yoyote atakayefanya hivyo hakika ameidhulumu nafsi yake. Atakayekwenda kinyume na maagizo ya Allah azza wa jalla ameidhulumu nafsi yake. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, wala msizifanye aya za Allah azza wa jalla ni kitu cha kufanyiwa maskhara na kuchezwa shere, bali ziheshimuni, zitukuzeni. Hakika kuiheshimu na kuitukuza Qur'an ni kumuheshimu Allah azza wa jalla, maana Qur'an ni maneno yake na inateremshwa kutoka kwake. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.